Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika One Life na hii ni Pastor Ulenje Online. Leo tutashare mimi na wewe kwa habari ya namna rahisi ya kukuza imani yako. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Siku moja Bwana Yesu alipanda mlimani kwenda kuomba. Alipomaliza kuomba, alipanda na wanafunzi wake watatu, yaani Petro, Yohana na Yakobo. Aliposhuka akakutana na kusanyiko kubwa la Mafarisayo wakiwauliza swali wanafunzi wake. Lakini hiyo haikuwa kesi kubwa. Kesi kubwa ilikuwa mtu mmoja akamkimbilia Yesu, akamwambia Yesu, mtoto wangu huyu ana pepo, mtoto wangu huyu amekuwa akianguka kwenye moto, akijitupa kwenye maji, akijing'ata, akijiuma na hata kuzimia. Nimewaletea wanafunzi wako ili wamuombee, lakini wameshindwa. Yesu Kristo akawageukia wanafunzi wake akawaambia, nitakaa nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini, enyi kizazi kilichopotoka? Yesu Kristo alipogeukia wanafunzi wake, wanafunzi wake hawakulalamika pale pale wala hawakuuliza pale pale. Yesu Kristo akamwombea mtoto, akamtoa pepo. Baadaye wanafunzi wake wakamuuliza swali Yesu, kwa nini sisi hatukuweza? Unajua wale walikuwa ni wanafunzi, na kwa sababu walikuwa ni wanafunzi walikuwa wanatamani sana kujua ya kwamba kwa nini wao walishindwa kitu ambacho wamemwona Yesu akifanya mara nyingi sana, kwa sababu waliamini ya kwamba na wao pia wangeweza. Yesu Kristo akawaambia ukisoma katika Mathayo Mtakatifu sura ya 17 na mstari wa 20, Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Yesu akawaambia kama mngekuwa mna imani kiasi cha punje ya haradali, mngeuambia hata mlima huu ng'oka ukatupwe kule. Anasema ya kwamba na wenyewe ungewatii. Tena Yesu akamalizia kusema na halitakuwepo neno lolote lisilowezekana kwenu. Nini cha msingi? Natamani uone hapo Yesu anawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, lakini pia anawaambia mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Kumbe imani ina kiasi. Lakini Yesu Kristo kuna sehemu nyingine ukisoma katika Mathayo Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 10, Yesu anasema kwamba sijaona imani kubwa namna hii katika Yerusalemu. Kumbe kuna imani kubwa, kumbe kuna imani ndogo, kumbe kuna kiasi cha imani. Na pointi kubwa ya msingi kwamba kiasi cha imani kinaathiri muujiza unaopokea. Ndio maana Yesu akamwambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Kumbe kiasi cha imani kinaathiri, kina matokeo, kinasababisha matokeo fulani, kiwango cha matokeo unayoyapokea unapoomba. Kumbe unapoingia kuomba, imani ina determine, inaamua kiwango cha muujiza utakaopokea kutoka kwa Mungu. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa kizuizi cha kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Nini maana yake? Kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa kukuza imani yetu. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu the more imani yako inavyokuwa, ndivyo the more unavyozidi kukuza vitu unavyopokea kutoka kwa Mungu. Hebu ngoja tuone kitu fulani hivi. Yesu mara nyingi alifuatwa na vipofu fulani 10. Walipomfuata vipofu 10 wakamwambia Yesu, utuponye. Yesu ni kama alikuwa wasikii, akaondoka. Wale vipofu wakamfuata Yesu nyumbani kwake. Walipofika nyumbani akamwambia kwamba Yesu, naomba utuponye. Walipomfuata Yesu akawauliza, je, mnaamini ya kwamba naweza nikawaponya? Wakamwambia ndio, tunaamini. Yesu akawaambia, pokeeni kwa kadiri ya imani yenu. Kumbe kuna kadiri ya imani, kuna kadiri ya imani. Nini maana yake? We have to grow our faith. Natakiwa tukuze imani yetu. Ili kukuza, nikwambie kuna mambo fulani mimi ninaogopa sana kumhukumu mtu kukosa kitu kwa Mungu kwa sababu ya imani. Lakini what I know, imani is a spiritual thing. Imani sio kitu cha thought, sio kitu cha fikra. Imani sio kitu cha kutafakari. No, imani ni kitu ambacho ni spiritual, ni kitu cha kiroho, ni kitu ambacho ni ujasiri ambao unakuwa ndani ya mtu. Biblia ya Kiingereza katika Ibrania sura ya 11 inasema confidence, kwamba faith is a confidence. Kumbe kuna confidence inakuwa ndani ya mtu, kuna ule uhakika unakuwa ndani ya mtu, na uhakika ni very supernatural, ni kwamba ni wa kiroho, uwezo ukauelezea katika namna ya maneno ya kimwili, ila unauelezea katika namna ya rohoni, ya kwamba imani ni uhakika, ni uhakika wa kwamba ulichokiomba unakipokea.
Ni kwamba ni uhakika, sio kuamini kwamba nilichokiomba nitakipokea, no, bali is to believe ya kwamba ulichokiomba umekipokea. Yesu wakati mwingine anaonyesha imani ni kwamba kuamini kabla hujaona, ni kwamba unaamini kabla hujaona. Kumbe kiwango kikubwa, kiwango cha msingi cha imani ni kuamini kabla hujaona. Kama ukifika point kitu ambacho hujakiona bado, ila ukabelieve with your heart, ukaamini ndani ya moyo wako, hii ndio maana yake ni imani. Hii ndio maana yake ni imani. Ukifika kuwa na uhakika, kumbe kiwango cha imani ni kile kiwango cha uhakika wa kwamba maombi yako unayo hata kama hujaona kwa mikono. Kwamba ni kuamini ya kwamba kitu ambacho umemuomba Mungu, sio Mungu tu alichokuahidi, no, ila kitu ambacho umemuomba Mungu, umetazama mapenzi ya Mungu, ulipoyaona ukayaomba, then una believe, unaamini, una uhakika ndani ya moyo wako, una ile confidence ya kwamba I have it. Hata kama mazingira hayaruhusu, ila una ujasiri ya kwamba hiki kitu ninacho. Hiyo ndiyo imani ambayo Yesu Kristo anahitaji. Lakini kabla sijaenda mbele, nikupe tumaini. Natamani nikupe tumaini. Natamani nikupe tumaini katika jina la Yesu. Ukisoma vizuri, Yesu anasema ya kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali. Punje ya haradali, ukisoma katika Marko Mtakatifu 4:31, Yesu anasema kwamba punje ya haradali ni mbegu ndogo kuliko mbegu zote duniani. Kumbe nini maana yake? Ukiwa na imani ndogo kuliko imani zote duniani, una uwezo ukauambia mlima ng'oka, na ukang'oka kwa kusikia, na hakuna jambo litakushindikana kwako. Kumbe imani yako inaweza ikafanya kazi. Your faith can work. Yes, imani yako inaweza ikaleta matokeo, lakini uitumie imani yako. Natamani wakati ujao nizungumze nawe namna kuitumia imani yako, namna kuitumia imani yako. Lakini sasa nikusii katika jina la Yesu ya kwamba kuza imani yako. Ngoja nikupe vitu vichache ambavyo vitakusaidia kukuza imani yako. Cha kwanza, kusikia neno. Cha kwanza, first must be first. And first ni kusikia neno. Kusikia neno, kusoma neno, kutazama, kusikiliza mahubiri. Cha kwanza ni kusikia neno. Ukisikia neno likiingia masikio yako, hii ndio hatua ya kwanza. Lakini ya pili ni kutafakari neno. Ukishasikia neno lazima utafakari, kwa sababu kutafakari kunakupa kuidigest ile neno na ile neno linakuwa ni la kwako. Kutafakari ni rahisi sana. Kutafakari ni kuangalia namna gani ya kuitenda lile neno ulilolisikia, ni namna gani ya kulitenda lile neno ulilolisikia. Yoshua anaambiwa hivi ya kwamba utafakari usiku na mchana, uangalie namna sawasawa ya kuitenda lile neno. Hiyo ndio maana ya kutafakari. Lakini pia ukishatafakari, anza kulitenda hilo neno. Practice make perfect. Unapo practice na kupractice inakufanya uwe perfect katika hilo neno. Lakini pia hatua ya mwisho kabisa, weka neno la Mungu liwe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Unajua neno la Mungu maana chochote, maamuzi yote yanayotokea kwenye maisha yako, jambo lote linalotokea kwenye maisha yako, unaangalia nini neno linasema. Neno linaposema shikilia hapo, ukikaa hapo ni kwambia kwamba utaona siku hata siku imani yako ikikua. Lakini jambo la msingi kabisa ni kuomba katika Roho. Yuda 1:20 anasema, wapenzi, mkijijenga katika imani mtakatifu na kuomba katika Roho. Unapoomba katika Roho, Wakorintho wa kwanza sura ya 14 inasema wazi kwamba unajenga nafsi yako na imani yako inakaa ndani yako. Maanake unapojenga spirit yako, kwa sababu unapoomba katika Roho, maanake roho yako inasema na Mungu. Kwa maana yake ile imani ya kimungu inaingia ndani mwako, na ndio imani yenye matokeo. Kwa hiyo maana yake jifunze pia kuomba katika Roho, hapo utajijenga kwenye imani yako takatifu, na nikwambie you will be unconquerable. Maisha yako yatakuwa undefeated, hakuna kitakachokushinda, kwa sababu imani inashinda katika kila sehemu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Kumbuka ya kwamba jambo lolote unalotenda pasipo imani ni dhambi. Chochote unachokifanya, fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Huu ndo wakati wa kukuza imani yako. If not now, when? If it's not you, who? Mungu akubariki sana. Tukutane wakati ujao.